Moja kati ya wasanii kutokea Afrika pale West Africa, namzungumzia Asake kutokea Nigeria. By the way, huyu ni moja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi ndio wanafuatiliwa na Instagram. Yani amekuwa ni msanii wa kwanza wa kiume ambaye amepokea follow kutokea kwenye mtandao wa Instagram wenyewe, yani inamaanisha official page ya Instagram. Na wa kike tunafahamu ni Tems ambaye walimfollow kwa kipindi sasa hivi, muda mrefu umepita, lakini Asake ameweza kupata bahati ya kuwa moja kati ya wasanii wa kiume ambao wamefolliwa na Instagram page. Sasa nakukumbusha tu kwamba Instagram wana zaidi ya followers milioni 661. Nakumbuka kwamba hii ndiyo page yenye followers wengi zaidi katika Instagram, ikifuatiwa na Ronaldo ambaye yeye alikuwa ameshika namba 1, lakini sasa hivi amedrop na kwa sasa hivi ana followers milioni 609. Sasa Asake ameweza kupata bahati ya kupokea follow kutokea Instagram ambao mpaka sasa hivi wana following ama watu walio wa follow 91 pekee, na kwa Afrika ni Asake pamoja na Tems kutokea Afrika kama wasanii. Sasa wengi wanaweza kusema mbona ni kitu cha kawaida tu, kwani Instagram kukufollow ndo kitu gani? Imagine unakuwa ni moja kati ya watu ambao wakiposti kazi zako wanaapia kwenye page ya Instagram mwenyewe, yani Instagram wanapata nafasi ya kuweza kuona kazi zako. Lakini pia hii inatengeneza ukaribu zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya features inaonekana kama unaweza ukapewa favor kwa sababu waliotengeneza mtandao wao ndo wamekufollow, ina maana wana appreciate kitu ambacho unakifanya. Na kwa sasa hivi tunafahamu Asake hana muda mrefu kwenye muziki, lakini ameweza kupata mafanikio ya haraka, lakini pia kupata bahati kama hizi hapa kuweza kuwa katika moja kati ya pages kubwa zaidi duniani zimeweza kukufollow. So ni kitu kikubwa sana kwa Asake, na nadhani pia kitampa pia opportunity za kuweza kupokea kazi nyingi na connection za watu wengi zaidi duniani kwenye kazi yake ya muziki. Asake sasa hivi anatamba kwa albamu yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Work of Art, by the way, na ngoma 7 na nyingi zikiwa ni hit songs. By the way, ngoma kama Amapiano, ngoma kama Lonely at the Top ni ngoma ambazo zinafanya vizuri, ngoma kama Yoga, by the way, ngoma zote zinafanya vizuri, na mafanikio ya Asake yamezidi kuonekana kote duniani kwa sababu inaonekana kama sasa hivi kila mtu anatakiwa kuufahamu muziki wa Asake kwa sababu ni very unique. So niambie kwenye comment section ni ngoma gani ambayo unaikubali zaidi kutokea kwa Asake. By the way, wengi wanamuita Asake, lakini the real pronunciation ya jina lake ni Asake. So niambie ni ngoma gani ambayo unaikubali zaidi. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow. Thank you for your time. Thank you for watching. Peace.
Yeah, what's up everybody? It's your boy Asake.